Na nafungwa.
Na shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Malindi Lamu zimesambaratika kwa muda wa masaa 5 baada ya wahudumu wa malori yanayobeba mchanga kutoka timbo za Kibokoni na Mjanaheri kufunga barabara katika eneo la daraja la Sabaki kufuatia kile walichokidai kwamba ni serikali ya kaunti ya Kilifi kufanya mabadiliko ya ukusanyaji ushuru wa shehena zote za mchanga katika kaunti hiyo. Milolongo mirefu ya mabasi ya uchukuzi wa umma, magari ya binafsi na malori yamelazimika kusalia katika daraja la Sabaki huku abiria waliokuwa wakielekea Lamu, Garissa na Hola huko Tana River wakitatizika.
Gavana ametuwekea sheria ya 6 to 6, 12 hours kutembea, gari za material, mchanga, kokoto, bloki hizo. Lakini hiyo kitu inakuwa ni ngumu kwetu sisi watu wa transport, kwa sababu barabarani kutembea mchana peke yake sisi haiwezekani. Kubwa hapa salamu zilizokuja ya kwamba gari zikitembea usiku zina hazikati sesi zinalipa, yani sesi hazikati sesi, watu wanaiba sesi. Lakini kwetu sisi watu wa mchanga ni ngumu kuiba sesi kwa sababu chini yetu hapa huwa kuna roadblock. Ukitoka kukata sesi lazima usimame hapo kuonesha message ya kukata sesi.
Mbona atuzuilia magari zetu zisiende usiku? Tena hakutupatia notice. Kitu ya kwanza, ajenda ya kwanza tunataka yeye afike. Pili, barabara yetu ya Ngomeni, hiyo ndio biashara yetu tumetegemea. Barabara yetu ya Ngomeni ifanye nini? Itengezwe. Bila hivyo hatutalipa sesi kuanzia leo.
Sisi tunaloomba gavana wetu, hii kesi iondolewe kabisa, hii container ipelekwe huko, kwa sababu mtu wa Malindi na sisi ni Magarini moja.
Watu wa transporters wamekopa magari zao, wanahitaji kulipa. Maloaders pia hawezi fanya kazi mchana jua likiwaka. Yes. Maloaders wanaumia mchana, afadhali wabebe mchanga usiku wapeleke. Na hawa ndugu zangu hawajakataa kulipa sesi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu uchukuzi kwenye barabara ya Malindi Lamu, ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Sam Amani. Endelea kuitazama KTN News.